Tusimameni tuombe. Sijasema mukae, nimesema waimbaji wakakae, lakini sijasema muka. Simameni tuombe kwa ajili ya neno. Tufungeni macho. Baba mwenye uzima, mwenye mamlaka, tunakushukuru tukisema ni asante. Asante kwa kuwa umetuwezesha, umetufikisha masaa na majira kama haya. Haikuwa kwa nguvu zetu, haikuwa kwa kibali chetu, bali Baba yote ni kwa ajili ya neema zako. Angalia Baba, tumefika kipindi hiki cha neno, basi tunaitisha uwepo wako, tunaitisha nguvu yako, tunaitisha kibali chako. Wacha yale nitakayoyatoa yasiwe ya kwangu, bali Baba yawe ya kwako. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Mnaweza mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua nikiangalia hivi naona mko wengi. Unajua kule mashambani tuko kama wanne hivi watano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha niachie hapo. Ngojeni niwape story moja ya rafiki yangu kabla sijatoa kichwa cha ujumbe. Nilikuwa na rafiki yangu wakati nikiwa katika umri mdogo wa ujana. Huyu rafiki yangu alisikia wanajeshi wanachukuliwa. Alisikia nini? Huyu rafiki yangu akaambiwa kama uko na pesa kiasi fulani itakuwa ni rahisi kwako. Yule jamaa akasema hiyo pesa sina. Lakini yule jamaa akasikia kuna mganga maarufu sana. Alisikia nini? Mganga maarufu. Akaenda kwa huyo mganga. Alipofika kwa yule mganga akavuliwa shati. Kisha akafanywa nini? Akaanza kuchanjwa. Alichanjwa mgongo karibu wote, huu ulikuwa ni alama tupu. Sasa ilikuwa bado siku kadhaa siku ifike. Yule jamaa akaenda pale kama kawaida, ni mbio, ikafika. Sasa ikafika ni wakati wa kuangaliwa alama. Yule jamaa alipotoa shati kuangaliwa mgongoni, hata aliambiwa, sasa wewe hizi vidonda zote hivi umekuja kazini ama umekuja kufanya nini? Yaani wale hawakuona zile chanjo kama eti ni kinga pengine apate kazi, lakini zile chanjo ndo zilimfanya akakosa ka. Sasa uamuzi mwingine huwaga tunachukua tukiona kwamba ni msaada, kumbe ule ule ambaye tunauona ni msaada ndio unatukosesha kile tulichokuwa tukihitaji. Sijui kama umepata kitu. Huyu rafiki yangu naye ninavyoongea sasa hii alikuja, alipotoka hapo alikasirika, akaenda university, akaja akaajiriwa oil refinery, ilipokufa akaenda Nigeria. Sasa ni mtu na pesa zake, ambako wakati ule pengine angelipata ile kazi, pengine asingelifikisha kile kiwango yuko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachane na hizo story, maana nikianza story hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutajifundisha kuhusu maombi. Kuhusu nini? Maombi. Yaani unajua maombi ni silaha ambayo imefichika. Mimi nitasema ni silaha ambayo imefichika. Kwa sababu ninaposema ni silaha inayoonekana, itakuwa nasema uongo. Kwa sababu kila mmoja anaomba. Si kila mtu anaomba. Ni kwa sababu tunaambiwa tuombe. Lakini ninaposema ni silaha ambayo imefichika, ukijua kuitumia silaha ya maombi, utafungua mengi na wewe mwenyewe pia utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine unaweza ukaenda ukaombea mgonjwa. Kila siku uko pale. Kila siku uko wapi? Pale unamwombea yule mgonjwa, unamwombea. Kumbe hata Mungu amepanga mgonjwa afanye nini? Afe. Wewe unaenda kwa sababu unaenda unasikia watu wanaomba, wewe unaenda kuomba. Badala utangulie kwanza umuulize Mungu, je, Mungu niende vipi? Ndio maana anasema ni silaha iliyofichika. Yaani ukijua kuitumia silaha hii utaenenda katika njia iliyo sawa. Lakini ukiitumia silaha hii katika njia mbaya, watu watamdharau Mungu wako na watakuona wewe kama mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuona wewe kama mtu usiyejielewa. Na mara nyingi maombi haya Utakuta watu wanasema mimi nimebobea katika maombi, naenda 3 hours. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuambia mimi nikianza kuomba, msiponigusa basi sinyamazi, maana ni roho ameshuka. Shaka na bagadagadaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaomba, Nilikaa na jirani mmoja huyo. Huyo alikuwa anaomba almost 1 hour. Lakini akianza kuomba, hata wewe mwenyewe utasema hapa, wacha ninyamaze. Maana atatumia dakika 20 alie, alafu aseme maneno kama matano. Atumie dakika 20 zingine alie, aseme maneno mengine kama mata. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mtu anaomba, analia, alafu kisha ndo anatamka. Analia kisha anatamka. Na mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa mimi nikakaa nikajiuliza, kama mimi mtoto wangu mwenyewe mdogo hata akakosewa na wenzake, akija ikiwa analia, namwambia kwanza nyamaza, kisha jieleze. Si eti nasema kulia ni kubaya, lakini hapana. Unajua jinsi unavyoongea na Mungu ni kama jinsi ninavyoongea na wewe. Sasa kama mimi nitakuja kwako nikilia, nitakuja na vituko. Je, huyu Mungu atanisikiliza kweli? Ama atakuwa kama mimi namwambia mtoto wangu, mama, nyamaza, nyamaza kisha unieleze ni nani ili nimwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko pamoja, si ndio? Tutaanza na kitabu cha kwanza ili kusudi tukapate kujua ya kwamba kila tunapoomba basi ni mpaka Mungu afanye nini? Atege sikio lake. Huyu ni Daudi anaongea maneno haya katika Zaburi 88 mstari wake ni wa pili. Yaani maombi tusipoyapangilia katika njia iliyo mwafaka, tutabakia tukiomba na tutakufa ikiwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe Mungu alikuwa hasikii maombi yetu. Ilikuwa tunaomba kwa sababu tunaambiwa tuombe. Ilikuwa tunaomba kwa sababu unamsikia mwenzako anaomba. Ushawaienda mahali ukasikia mwenzako wengine wanaomba na wewe ukaingia kuomba pasipo kujua nini chaombewa? Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza swali. Ushawaienda mahali ukakuta watu wanaomba, wewe ukaingilia kuomba pasipo kujua nini chaombewa? Ukaja ukashtukizia baadaye watu wanakemea na wewe unasema barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya ni maneno ambayo yako, ni maneno ambayo yako yanatokea kwa sababu wewe unajiongoza mwenyewe. Ukikuta watu wanaomba, wewe pia unaingilia pasipo kutafuta mahali kwanza uingie katika njia nzuri ili kusudi usiingie katika mtatizo ambao uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Natumai umefika. Soma.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 88 mstari wa pili. Nasema, maombi yangu yafike mbele zako.
Maombi yangu yafike mbele zako.
Utegee ukelele wangu sikio lako.
Utegee ukelele wangu sikio lako. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni Daudi anamwambia Mungu, maombi yangu yafike mbele zako.
Amina.
Ndo anaanza kuomba, maombi yangu yafike mbele zako. Utegee kelele zangu sikio la. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anaanza kwa kuomba, kwa kumwambia Mungu kwamba maombi yake yafike mbele za nani? Za Mungu. Kisha huyo Mungu atege sikio hizi kelele Daudi anazozipiga mbele ya Mungu. Lakini leo sisi tunapoingia kuomba, huwaga hatumchukulii Mungu kama mtu wa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe jinsi tunavyojifikiria, kisha galaubagala. Kisha tukitoka hapo tunasema Mungu hajibu. Mimi wacheni niwaambie kitu. Mimi naamini Mungu anajibu. Asiponijibu kwa kinywa, Atanijibu kwa matendo. Asiponijibu kwa matendo, atanijibu kwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua Mungu ukimuomba anajibu. Lakini umemuomba katika njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, acheni niwaambie kitu kimoja. Kuna maneno yanayosemwa na mtoto mdogo na maneno unayoyapeleka wewe mtu mzima. Haya maneno hukaa tofauti. Sijui kama umenielewa. Yaani kuna mtu ambaye pengine hajamjua Mungu ndo anataka kumjua Mungu. Huyu mtu wakati anapomuomba Mungu, atamuomba Mungu kama mtoto, kwa sababu hajawahi ongea na Mungu. Lakini wewe uliye mtu mzima, kama utajipeleka mbele za Mungu kisha uongee kama mtu ambaye ni mdogo pasipo kujua yule unayemwabudu, basi itakuwa ni kosa. Sijui kama mmenielewa. Ama niwape mfano mwingine. Uwe na watoto wawili, mmoja mdogo na mwingine mkubwa. Hao watoto wawili kila mmoja anapokuletea ujumbe kwako, ule ujumbe unaletwa katika njia tofauti tofauti. Yule aliye mdogo atauleta ule ujumbe kulingana na umri wake, lakini yule aliye mkubwa atauweka ule ujumbe kwa mpangilio ulio bora ili kusudi akapate kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati hii story nadhani nishawaisema, lakini nitairejelea leo. Kuna msichana mmoja, huyu msichana kwa sasa ni mama, alikuwa ni mlevi, alikuwa anapenda starehe. Akaja akatembea Likoni kwa rafiki yake. Huu rafiki yake nao kwa sababu ni marafiki, tabia ni moja. Walipokuwa wamekaa katika rumu, walisikia jirani anapiga nduru. Jirani anafanya nini? Yule mama, yule msichana akatoka na mwenzake mbio. Walipofika pale, yule msichana alipoangalia hivi, ilikuwa ni mtoto, ni kama ameshikwa na ile nyuni, kwa sababu alikuwa anang'ang'ana kufanya nini? Kufitika akijinyorosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mama mwenye yule mtoto ni mwokovu, yeye alibaki akilia. Lakini yule aliyekuwa ni mlevi alipofika pale, kitu cha kwanza alimuita Bwana, akaomba, yule mtoto akaamka. Na alipotoka pale, yule msichana alisema, hata mimi kumbe naweza ombea mtu akapo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umepata kitu. Tutazidi kusonga mbele. Muda wangu waga si mrefu, ni mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine tuko mahali hapa, unang'ang'ana kuombea vitu, lakini vile vitu havifunguki. Ni wangapi washawaibiwa hapa? Ushawaibiwa, si ndio? Alafu ukakasirika sana. Na pengine kuna maombi uliyaomba mabaya juu ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna maombi uliomba mabaya juu ya yule mtu, ili yule mtu afanye nini? Adhurike. Lakini yule mtu hata pengine ulipomuona kesho yake hata alikuwa anazidi kunawiri, ameleta afya bora, uso unapendeza. Yaani hata wewe mwenyewe unakosa kuelewa maombi niliyoyaomba, kwani hayakumshika huyu mtu? Sijui kama mshaipatikana kitu kama hiyo. Yaani umemwombea jana, kesho anakuja anakuibia. Unashindwa, shida ni nini? Shida ni nini? Ni kwa sababu jinsi tunavyojipeleka mbele za Mungu, tunaomba vibaya. Huyu mtu ni mwizi kweli, huyu mtu ni mchawi anakusumbua, wewe unamwombea afe. Kesho asubuhi ukiamka hata ndo kama ameamka na mswaki, anapiga mswaki na usiku amekuminya mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa, shida ni nini? Ni kwa sababu jinsi tunavyoomba, tunaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia imesema mengi. Inasema ombeni nanyi mtapewa. Si ndio imesema? Yaani ukiomba lolote utapewa. Hiyo Biblia Yesu anarudi anasema ombeni kwa jina langu, mtafanya nini? Yaani haya yote huwaga tunayafanya.
Katika kitabu cha Yeremia anasema niiteni nami nitawaitika, nitawaonyesha makuu ambayo nyinyi hamjapata kuyaona. Yaani mambo mazuri ukisoma hivi vifungu hivi, ukianza kuomba hata unasema huyu amki kesho huyu. Lakini kesho ukiamka unamkuta amenawiri, anatembea, Badala umshukuru Mungu, huyu mtu ameniibia huyu. Ama huwezi mshukuru Mungu kwa hilo, huyu mwizi ameniibia. Namshukuru sana kwa kuwa ameniibia. Kuna mtu anaweza omba hivyo kweli? Marigo anasema anaweza. Unamwombea uzima aishi. Lakini sisi tunaombea mwenzako amke asubuhi afe. Huyu mtu akifa kesho yuko jehanamu tayari. Utafaidi na nini kama tenda jehanamu? Hatujatumwa tuue, tumetumwa tuokoe. Tusome kitabu cha pili, Yakobo 4:2 na 3. Alafu mwingine anisubiri katika kitabu cha Zakaria. Mmoja asome hiyo, alafu mwingine asome Zakaria. Yakobo 4. Yakobo 4:2 na 3. Alafu wa Zakaria asome 7 na 5.
Kitabu ni waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Inasema,
Inasema
mwatamani wala hamna kitu,
mwatamani na wala hamna kitu,
mwaua na kuona wivu,
mwaua na kuona wivu
wala hamwezi kupata,
wala hamwezi kupata,
mwafanya vita na kupigana,
mwafanya vita na kupigana
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
wala hamna kitu, kwa kuwa hamfanyi nini?
Hamuombi.
Hamuombi.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3,
Hata mwaomba
hata mwaomba
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
ili muvitumie kwa tamaa zenu.
ili muvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, hichi kifungu ni kifungu kingine rahisi sana. Na mimi hichi kifungu nitakupa na ushuhuda. Kuna siku kuna mama alikuwa mgonjwa, alikuwa amelazwa Makadara. Nikaenda kumwangalia yule mama. Nilipokuwa namsongelea yule mama, mama alikuwa amelala kama pale. Naenda nikimsongelea, nikamsikia yule mama akiongea. Nilipomsikia yule mama akiongea, nikataka kufika karibu nimsikie anaongea nini. Niliposongea pale karibu, nilipewa pesa nikaambiwa nikanunue maziwa. Sikusikia maneno aliyosema yule mama. Nikatoka nikaenda. Baadaye nikauliza yule mtu aliye karibu na yule mgonjwa, huyu mgonjwa alikuwa anasema? Akasema mgonjwa hataongei. Na mimi nilisikia sauti yake. Akaniambia huyu mgonjwa haongei. Alikuwa ameanguka kama jana, leo nikaenda nikamuona. So hiyo jana nikamwombea Mungu amponye. Kama jinsi ilivyo desturi yetu, ukisikia mtu ameugua unamwombea hapo. Ilipofika siku ya leo nilipomsikia akiongea, nilipotaka kuyasikia yale maneno nikashindwa. Jioni yake nikaomba tena apone. Lakini yale niliyoyaona sikuyaelewa. Ikabidi kesho yake sasa nimwambie Mungu, wewe ni Mungu, unajua kile unachokipanga, lakini kama umeamua kuichukua roho yake, basi usimwache ateseke. Nikasema amina, nikajinyorosha kwa kiti. Dakika 10 hazikuisha nikapigiwa simu, mgonjwa amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona mgonjwa amefariki nikashtuka. Inawezekana ni shetani huyu amenitumia vibaya. Nikarudi tena nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, huyu ni wewe umefanya hii kitu haraka hivi. Kama ni wewe, basi angalau nipe njia nitambue kwamba kweli ni wewe. Usiku nilipolala nilijikuta nakimbia, nimechelewa. Na kweli asubuhi yake niliamka vizuri asubuhi, nikasema ile ndoto hii onekana hakuwa Mungu. Hii ndoto imekuja hivi. Lakini kweli kutoka kwa nyumba nilichelewa nikakimbia, na nilikimbia paka nikakutana na yule mtu nilimuona kwa ndoto, tukakimbia pamoja. Nikajua kweli huyu alikuwa ni Mungu. Kisha nikakaa nikajiuliza maswali. Wakati Yesu alipokuwa Israeli, watu walikuwa hawafi? Watu walikuwa wanakufa. Sio wote waliofufuliwa na Yesu. Sio wote walioponywa na Yesu.
Kwa hivyo kuna wengine hatima yao imeandikwa iende hivyo. Sasa sisi tunaomba vibaya kwa sababu mchawi ameniroga, namwombea afe. Mwizi amenibia, namwombea mabaya. Kisha Mungu hayatimizi, tunamwona Mungu ni mbaya. Badala tumwombee yule mtu abadilike. Afanye nini? Abadilike ili kesho amjue Mungu na yeye awache wizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe ili kusudi tujijenge wenyewe, tukae katika misingi bora. Wewe jiulize, kama kila mbaya utamwombea akifa, kesho utakaa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mbaya akiombewa akifa, kesho ni nani atakuchochea katika maombi? Maana yule mchawi asipokurogaroga, wewe hutaweza kukemea, wewe utakemea nani? Yule mwizi asipokuibia wewe hutachochea maombi umwambie Mungu, Bwana wewe ndo mlinzi, linda hii mali. Lakini sisi tunaomba kwa manufaa yetu wenyewe ili kusudi tukapate kukaa katika misingi iliyo bora na kusahau kwamba sisi ni watumishi, tumetumwa tuwabadilishe wale ambao wamefungika katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua, mimi nadhani hapa sote wokovu wetu pengine ni mchanga sana, miaka 10, si ndio? Miaka 15, 20. Tusome kitabu cha Zakaria. Zakaria 7 mstari wake ni wa 5.
Kitabu ni Zekaria mlango wa 7 mstari wa 5 inasema, waambie watu wote wa nchi
Waambie watu wote wa nchi
na hao makuhani ukisema, hapo nilipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5
na hao makuhani wakisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7
na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70
katika miaka mingapi?
70 70.
Katika miaka mingapi?
Je, mlinifungia mimi kwa lolote?
Mlinifungia mimi kwa lolote?
Mlinifungia mimi?
Mlinifungia mimi?
Mstari wa 6.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasikia hawa watu, yani walifunga miaka ya mtu kuzaliwa na kuishi duniani. Miaka mingapi? 70. Kila mwezi wa ngapi na wangapi? Watano na wasa. Lakini Mungu anawauliza, je, mlinifungia mimi? Na watu walikuwa wanafunga, lakini Mungu anawauliza swali, je, mlinifungia mimi? Hii ni ishara gani? Ni ishara ya kwamba hawa watu walifunga wakidhania kwamba wanamfungia Mungu, lakini walikuwa hawamfungii nani? Kwa sababu wanafunga vibaya, wanaenenda katika njia zisizo sawa. Unajua, ili neno la Mungu ama hili neno la Mungu huwaga lina mpangilio. Si kitu ambacho tunaweza kurupuka rupuka tu tukaingia kama tunaingia chooni. Ni mpaka kila kitu kikae na mpangilio uliotabiti ili kusudi Mungu akapate kufanya nini? Kutusikia. Daudi ni mtumishi, lakini anamwambia Mungu, Mungu, tega sikio lako usikilize hizi kelele zangu hizi. Lakini sisi wakati tunaenda mbele za Mungu, kwanza tunajiona tuko na haki. Wakati Daudi kila anachompelekea Mungu anakiona kama kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna mtu alizaliwa akiwa anajua. Ndio maana niliwaambia ama nikawaambia, mtoto anaweza omba akajibiwa. Mtu ambaye anaanza uokovu anaweza omba akajibiwa tu pa pa pa. Kisha anapewa muda asome, aingie katika elimu. Akiingia katika ile elimu, kisha hapo ndo matokeo yanaanza. Wacha nikupe ushuhuda mwingine. Nilikuwa na rafiki yangu. Huyu rafiki yangu alikaa miaka kama 4 bila kupata mtoto, kama si minne mitano hapo, katika ndoa. Alipopata mtoto, mtoto alizaliwa, mtoto akaanza kutembea, akawa anacheza na wenzake akikimbia huku na kule. Lakini siku moja yule jamaa aliamka asubuhi akakuta mtoto wake hawezi tembea. Mtoto wake akitaka kutembea, akicheza na wenzake, ni mpaka shikeshike ukuta hivi ndo afike kwa wenzake pale, waende wacheze. Wenzake wakihama wakienda mahali hakuna ukuta, basi ameumia. Huyu mtu akashindwa ni nini kinaendelea. Yeye na mke wake wakaamua kuingia maombi. Waliingia maombi siku ya kwanza kumuuliza Mungu ni nini kinaendelea. Mungu akawapa jibu kwamba huu mtoto wenu amefanyiwa hivi. Wale watu hawakuongea, wakaingia maombi siku ya pili, wakamwambia Mungu basi muinue atembee. Lakini yule aliyetenda hiki, nisikize vizuri, yule aliyetenda hiki, yule aliyetenda hiki, basi wacha kimregelee, na siku ile atatubu na kukuregelea wewe, ndipo atakapopona. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaanza kutembea. Wiki mbili hazikuisha, yule aliyemfanyia akawa hawezi yeye kutembea. Alikuwa na option moja tu ya kutubu. Atubu, aokoke, aenende katika njia za Kristo. Yule mtu akakataa, alikufa ikiwa hawezi tembea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi unavyomkabidhi Mungu maombi kuhusu mtu anayekutendea mabaya, unaweza ukajibiwa ama ukakosa kujibiwa. Huwezi ombea mtu afe na wakati siku zake bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapanga kila kitu. Alimweka mtu mbaya kwa ajili ya ubaya, na wakati wa ubaya ukifika atakutendea mabaya. Atakutendea mabaya, utalia kama mtoto. Na wakati utakapokuwa ukimwomba Mungu ammalize, Mungu hatammaliza kwa sababu alimweka katika ule ubaya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua, kuna siku nilisikia story kutoka kwa mtumishi Ongoro akisema kwamba kuna mtu alienda kuombea mgonjwa, alafu alipotoka pale akasema, yule haponi yule. Bwana Yesu asifiwe. Yule hafanyi nini? Haponi. Yaani kwamba wewe pia unapoenda kuomba unafaa ufanye nini kwanza? Uamini. Haijalishi situation ya mgonjwa. Nako kama umeenda magotini mbele za Bwana, Bwana akakwambia mgonjwa yule atakufa. Sijui kama umenielewa, maana mimi najua kuna watu kabla hawajaenda kuombea mtu ni mpaka wamuombe Bwana awape njia ya kwenda pale, ili kusudi usiende kifua kifua ukaenda ukafanya nini? Ukaanguka. Unajua hakuna kitu kibaya kama ufike mahali uombee mgonjwa, uombee mgonjwa, alafu uambie wale wenyewe, huyu mgonjwa amepona. Alafu ukiweka mgongo tu mgonjwa amefariki. Ama bado kama ile story tukasikia hapa, aliombea kwa basi kisha akafa huyo mgonjwa wenyewe. Inakuwa ni situation mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mpaka kabla hujaenda mahali kwa ajili ya maombi, ni mpaka ujitayarishe ili kusudi Mungu akupe njia. Akishakupa njia, kisha amini kwamba kile unachoenda kukifanya pale kitafanya nini? Kitatendeka. Sijui kama wewe unaamini. Unajua unaweza omba, pengine umesikia mgonjwa yuko tuseme wapi? Taita. Acha tuseme mgonjwa yuko Taita. Wewe umefanya kupigiwa simu tu mgonjwa yuko Taita. Kisha unaomba kibali kwa Mungu. Mungu anakuambia yule mgonjwa nenda kamfanyie hivi, kamwekee tu mkono, atamka. Kisha wewe unafika pale, umetoka hapo kwa sababu lile neno Mungu alikwambia ya kwamba yule mgonjwa atapona. Unatoka hapo unafika pale, ukiangalia hali ya mgonjwa hata unavunjika moyo. Kisha unavunjika moyo, mgonjwa atamka.
Unafuata maagizo kweli, lakini katika kuomba ukishtuka kidogo katika kuamini ndo kila kitu kimeharibika. Hata Yesu aliposongea kaburini, wale walijaribu kumzuia wakamwambia nini? Ananuka, usifungue, ananuka. Lakini Yesu hakulisikia hilo, kwa sababu Yesu alijua huyu mpaka afufuke huyu. Tusome Marko, mwingine akae wa Efeso. Ukisoma Marko, huyo wa Efeso asome juu kwa juu. Waefeso 6:18, Marko 11:24. Umefika msomaji? Marko 11:24. Some mtumishi.
Kwa Yesu. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yeyote myaombayo mkisali,
yoyote mwaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini kwamba mnayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa hivyo.
25.
Tosha. Twende Waefeso.
Efeso mlango wa 6 mstari wa 18. Inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
Inasema kwa sala zote mkiswali katika Roho, si katika mwili, katika
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso inasema katika jambo lolote mkiswali katika Roho, katika. Mimi niulize swali, mimi sijui kama nyinyi pia alishawahi wapata. Unaweza anza kuomba ukafika hata pengine mahali fulani, kisha ukaona hapana, haya maombi hayana upenyo, kisha ukayavunja yale maombi yote, ukaanza tena fresh. Sijui kama yashawahi tokea kwenu, ama pengine ni mimi peke yangu aga naonaga ni kama shetani amenivamia hivi, naona hapana, hata kama naongea hapa hapa naongea peke yangu. Yanawatokea hayo. Yaani unaanza kuomba alafu unafika mahali unaona hapana, hapa ni kama naomba peke. Yaani yule roho ni kama hayupo, unaswali peke yako, unaomba peke yako, umemwacha roho kando, unaingia peke yako katika maombi, unafika mahali unaona hapana, hapa niko katika mwili. Kisha unarudi tena unaingia maabudu sasa. Unapiga maabudu kisha ndo unaanza tena kuomba. Unasikia upenyo umepenya. Yaani kwa hivyo ina maana unaweza ukawa unaomba, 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 lakini unaomba katika mwili kwa sababu unasikia mtu akisimama hapa mbele anasema haya ombeni. Unaingia unaomba kwa sababu umesikia watu wameambiwa waombe. Ama unafika mahali unaomba, unaona mimi nimeomba nimemaliza mapema. Unawaangalia wenzako bado wanaongeongea. Sasa na wewe pia unaendelea kuomba, unafungua tena jicho moja unaona bado watu wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaangalia kulingana na wenzako jinsi wanavyoomba. Yaani unaomba katika mwili kwa sababu watu wanafanya nini? Wanaomba. Lakini huombi katika roho. Omba katika roho ili kusudi hata wengine wakinyamaza waisikie sauti yako ikiongea na Mungu. Lakini usiombe kwa kuwa umeambiwa uombe. Ni mbaya. Maana hakuna silaha nzuri na mbaya kama maombi. Unaweza omba ukajijenga. Na hakuna kanisa linaweza jengwa pasipokuwa na maombi mingi. Nikisema maombi mengi haimaanishi eti unaomba 3 hours, 4 hours. Maombi mengi yakae ndani ya moyo wako. Ukiambiwa uombe, unajua unaingia tayari kuomba. Ukisikia uzito wa kuomba, unang'ang'ana tayari, usiingie kwa sababu watu wamekwambia uombe. Wewe umesikia uzito wa kuomba, rudi nyuma, kemea kile kinachokupa uzito kwanza. Kikemee. Utakapo kikemea, kisha ingia katika maombi na wenzako. Lakini ukivaa viatu na wenzako, nilikuwa nikiambiwa kitambo kwamba Mwambui, wakati nilikuwa mdogo mdogo, ukienda mahali ukiona watu wanakemea pepo, kaa kando, kwa sababu lile pepo linaweza toka pale likakuingia wewe kama huna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe kama utakuwa ni mtu wa kusikiliza wenzako akiambiwa waombe, wewe unawafuatizia na maombi kwa sababu umesikia ni ishara ya kuomba, basi jua lile pepo linaweza toka mahali limetoka likakuingia wewe kwa sababu unajifinika finika. Yaani habari ya kujifinika finika wakati wa maombi, acha. Jiweke wazi mbele za Mungu. Jiweke wazi, unaona hapa nimeshindwa, siwezi. Jirudishe nyuma. Kemea. Ukipotea njia, using'ang'ane kutafuta njia nyingine ya kutokea. Rudi mahali ulipopotelea, kisha itafute ile njia vizuri ukapate kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu chengine, Isaya 1:15 na 16. Saa zingine inaweza ikawa pia umetenda mambo yasiyofaa, ukawa unang'ang'ana, unajua sijui hata nieleze vipi. Yaani unang'ang'ana tu kusukuma maombi mbele. Mfano kama mimi tuseme tu ni mfano, nimekaa pengine nimeamka asubuhi mimi ni mgonjwa, ama pengine sijisikii vizuri, ama pengine kuna shida fulani nahitaji kuomba, ama pengine nimeambiwa oh, kuna mtu anahitaji kuombewa. Wewe uwaga uingiagi kujitakasa, wewe unaingia tu, Baba tunakemea, tunavunja. Yaani maombi ambayo hayana mpangilio, ambako kiasi kwamba wewe mwenyewe ni mchafu, kisha unang'ang'ana kufanya nini? Kuomba. Tusomee.
Kitabu ni Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa damu.
16.
16.
Jiosheni, jitakaseni.
Jiosheni, jitakaseni.
Ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nitasema kitu kimoja. Kweli waga tunaamini tukiomba tu tunajibiwa, lakini mimi nina hakika kuna wengi hapa tumeomba na hatujawahi jibiwa, sio kwa mdomo, sio kwa matendo, sio kwa lolote. Ni kwa nini hatujajibiwa? Ni kwa sababu tuliomba vibaya. Pengine tulikuwa hatujajitakasa, tulikuwa tumechafuka, tukataka kwenda mbele za Bwana, tumeshika njia zetu mbaya, tunataka kusukumana na Mungu hivyo hivyo. Mungu sio gurudumu. Mungu ni roho. Anajua kila kitu unachokitenda. Anajua ni wakati gani wa kukusikiliza na ni wakati gani wa kutokusikiliza. Ukitenda maovu, jitakase mahali ulipo kabla hujasongea wapi? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine unaweza omba. Wewe unaweza omba, oh Mungu sina kazi. Alafu ukakuta badala ya wewe kupewa kazi anapewa ndugu yako. Yaani kile unachokiomba upewe, unakuta hupewi wewe, anapewa mtu mwingine. Kisha yule mtu akipewa ndio anatumika kama chambo cha kukusukuma wewe upate kile ulichokuwa ukikihitaji. Sijui kama mmenielewa. Yaani kile unachomwomba Mungu upewe, hupewi, kinapewa mwingine. Kisha kikipewa mwingine, yule mwingine ndo anakuja kutumika kukusaidia wewe. Yaani maombi hayaji direct, yanakuja indirect. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuja kujikuta wewe unaomba unaomba, lakini hupati kile ulichokuwa unakihitaji. Kisha yule anayekipata ndo anarudi anakusaidia wewe. Unajua yule maskini aliyekaa pale mlangoni, aliyekuwa akiomba pesa. Aliyekuwa akiomba nini? Pesa. Yeye ilikuwa kwa swala lake anamuomba Petero pesa. Hakutaka kutembea. Hata wale ambao waliokuwa wanampeleka yule mlemavu pale mlangoni kwa ajili ya kuomba, na hakika waliposikia yule mlemavu ametembea, pengine walighadhabika mioyoni mwao, maana ile ndio ilikuwa ni njia ya kuingizia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba fedha akapewa kutembea. Kile alichokiomba hakupewa hicho, alipewa kutembea ili ajitafutie pesa mwenyewe.
Angelipewa pesa angelikufia pale pale mlangoni kila siku akija akiombaomba. Lakini alipewa nguvu ya kutembea ili ajitafutie pesa mwenyewe. Hata sisi wengine wetu tuko mahali hapa tunang'ang'ana kumwomba Mungu vitu, kisha hivyo vitu unakuta vinapeanwa mtu mwingine. Kisha badala sisi tukae tumshukuru Mungu kwa hilo, sisi tunakaa tunamuuliza Mungu maswali, mbona umempa yule badala ya kunipa mimi? Mshukuru Mungu, maana yeye uwaga hafanyi kitu pasipokuwa na mwelekeo. Ameiona mbele yako. Pengine ukipata pesa utakuwa na kiburi, pengine ukipata uzima utakuwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile anachokunyima, anakunyima kusudi kile alichokuachia utembee nacho wewe, ili kusudi kikuchochee kwa ajili ya kumwabudu. Paulo si aliomba atolewe ule mwiba, ulitolewa. Lakini katika ule mwiba alizidi kumwomba Mungu, kwa sababu pengine kila akitembea anasikia uchungu, anamwambia ai Mungu niokoe, na ndo anazidi kwenda mbele. Lakini leo sisi tunapomuita Mungu katika shida zetu, asipokuja hata tunavunjika moyo. Ai, kanisani siendi tena. Huyu Mungu kila siku namuomba, hata angalau nimeomba nipate kazi, sipati kazi. Jirani yule anapata kazi ananiita mimi kibarua kila siku. Si ndio hivyo? Nimeomba ile site tulienda sote na huyu jirani yangu pale, tukaenda tukafanya quotation. Hivyo unamuomba Mungu, tukaenda tukafanya quotation. Tulipofika pale, huyu rafiki yangu ndo amepata kazi, amenipa mimi kibarua. Sasa mimi ndo nasimama pale kama foreman wakati yeye ndo mwenye kazi. Yaani kule kushukuru na yale maombi yetu huwaga hatuyaweki katika mpangilio. Kisha tunataka maombi mengine yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kuomba kwengine kwa ajili ya maono ama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeota ndoto ama umepata maono. Tuseme umeota ndoto wewe, fulani atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kwa sababu ile ndoto umeiota, wewe unaikemea katika njia nzuri, unaikemea, kisha unakuja kuona ile ndoto imesimama pale pale. Ama pengine Mungu anakuambia basi nimemuongezea muda, ama nimempa muda mtu huyu wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule anaishi ama mtu yule anakufa. Wewe unabaki sasa ukijiuliza maswali ndani mwako. Unajiuliza nini? Maswali ndani mwako. Tusome kitabu cha Wafalme 20. Wakati Hezekia alipoambiwa na Isaya kwamba atakufa, Biblia inatuambia Hezekia alifanya kuugeukia ukuta. Kisha akaanza kumwambia Mungu zile kazi alizozifanya. Kwa nini Hezekia afe? Hezekia alikuwa anakufa kwa sababu siku zake zimefika. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunaomba vitu ambavyo Mungu amekwisha vipanga vikae katika mpangilio, sisi tunang'ang'ana kuvivunja ili kusudi vienende katika njia ile sisi tunaiona iko sawa. Umefika Wafalme wa Pili 20. Kisha Mungu akamwongezea Hezekia miaka, na miaka ile yasemekana ilikuwa mibaya, hata afadhali jinsi angevyovikubali afie pale. Tusome
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza. Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
20 mstari wa 3 na wa 4.
Mstari wa 3 na wa 4. Tasoma. Nakusihi Bwana,
Nakusihi Bwana,
ukumbuke sasa
ukumbuke sasa
jinsi nilivyokwenda mbele zako
jinsi nilivyokwenda mbele zako
katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana.
Mstari wa 4. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema. Mstari wa 5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu,
Tazama, nitakuponya.
Nitakuponya.
Siku ya tatu utapanda nyumba kwa Bwana. Mstari wa 6.
Tosha. Nisome Samueli wa pili 12:16. Huyu pia naye ni Daudi. Daudi alipomtenda Mungu makosa, naye pia aliletewa lake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Samueli wa pili
12 mstari wa 16.
Mstari wa 16 inasemaje?
Basi Daudi akamuomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Daudi akafunga.
Daudi akafunga.
Akaingia, akalala usiku kucha chini.
Akalala usiku kucha chini.
17.
17.
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye, ili wamuinue katika chini.
Wakaondoka, wakasimama karibu naye
Lakini hakukubali.
Lakini Daudi hakukubali.
Wala hakula chakula pamoja nao.
Wala hakula chakula pamoja nao.
18.
18.
Ikawa siku ya saba,
Ikawa siku ya saba,
yule mtoto akafa.
Yule mtoto akafa.
Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia kuwa ya kuwa mtoto amekufa.
Nao watumishi wa Daudi Wakaogopa kumwambia mtoto amekufa. Ni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kuna vitu viwili. Hawa watu wote ni watu waliopewa ujumbe katika njia tofauti tofauti. Wa kwanza ni Hezekia. Hezekia aliambiwa atakufa. Hezekia, Biblia inasema akaugeukia ukuta, akamuomba Mungu, kisha Mungu akamuongezea miaka mingapi? 15. Mungu akamjibu Hezekia maombi yake. Daudi alipoitenda dhambi, Daudi alipoifanya nini? Itenda dhambi, ilikuwa anastahili afe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi hakufa, akaambiwa mtoto wake atafanya nini? Atakufa. Daudi naye hakuvunjika moyo, alijua Mungu ni Mungu wa huruma, akaingia magotini, akafunga, akaomboleza na kuomba. Lakini Mungu hakumjibu, neno lake lilisimama pale pale, licha kuwa Daudi alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Hezekia ajibiwe maombi wakati Daudi hajajibiwa maombi? Ni kwa sababu saa zingine tunaingia katika maombi huku tukiwa sisi wenyewe si wasafi. Daudi alipoletewa ujumbe kwamba mtoto atakufa, Daudi hakufikiria mara mbili kwamba yeye ndio chanzo cha hayo yote, bali Daudi aliingia kumwombea mtoto asife, mtoto akapate kuishi. Saa zingine inaweza ikawa tunaomba kwa ajili ya mtu fulani apone, lakini Mungu ikawa mtu yule amemwadhibu kwa makosa yake. Sisi tunaomba apone badala tumwambie Mungu amsamehe makosa yake. Maombi jinsi tunavyoyapeleka mbele za Mungu, tunayapeleka tofauti na jinsi sisi wenyewe inavyostahili. Na ndio maana hatujibiwi maombi. Tunang'ang'ana kuomba ili kusudi tukapate kujenga misingi iliyo bora, lakini ile misingi yenyewe hatujajua ni wapi ilipoharibikia. Unajua, kama kila mmoja angelikuwa anajua mtoto huanzia kwa kulala, kisha akaja kwa kuketi, kisha akaja kwa kutambaa, kisha akaja kwa kutembea, kisha akaja kwa kununua vitu, ingelikuwa kila kitu unachokiomba unakiomba na mpangilio. Maombi ni mpangilio. Huwezi enda mbele za Mungu ukiwa unapayuka payuka, ni mpaka ukae na mpangilio ulio bora. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje wengine watasema kwamba maombi ya kukemea pepo hayanaga mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naamini kitu kimoja. Yesu atakapokaa ndani mwako kwa wingi, utakuwa huna pumzi tena ya kung'ang'ana kukemea vitu. Utakuwa ni neno moja navyo vinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni hayo, mbarikiwe. Simameni tushukuru kwa ajili ya neno. Baba mwenye uzima, mwenye mamlaka, tunakushukuru tukisema ni asante. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, wewe ndo mwenye nguvu, wewe ndo umenipa pumzi. Basi nakushukuru kwa ajili ya hilo. Angalia Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya neno hili. Wacha Bwana likapate kukaa ndani ya mioyo yetu. Utufunze mengi zaidi kwa ajili ya kukuomba, kwa ajili ya kuenenda katika njia zako, ili kusudi tusiwe kama watoto wasiojielewa, bali tukae kama watoto walio waaminifu, wenye kuenenda katika njia zako.
Na katika njia zako tukapate kukutumikia wewe. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.